Jamani haleluya. Jamani haleluya. Kwa mlima ukajaa umeme. Mlima ukajaa umeme. Wana wa Israeli wanaona kwa macho yao, hawajawahi kuona. Wakati wanashangaa ule mlima, wakasikia mtu, hakuna, hawaoni mtu anayepiga, wanasikia mlio wa baragumu. Baragumu inalia ambayo hawaoni anaipiga. Jamani haleluya. Sauti iliyoendelea kulia. Wakati wakisikia hivyo wanashangaa, mlima unaanza kutikisika. Wakati mlima unatikisika, wakashangaa tetemeko. Lile tetemeko pale Sinai. Woo. Sema tetemeko Sinai. Sema tetemeko Sinai. Tetemeko Sinai.
Tetemeko Sinai.
Watu wadhaifu hawawezi kukaa. Hawawezi kukaa. Tetemeko Israeli, wanaume wanajaribu kutanua na miguu wakae, wanashangaa tetemeko linawakusanya. Wakijaribu wanakusanywa, mwisho wake wakasikia sasa moto. Wakati wanahangaika na tetemeko, wakashangaa moto umeshuka ndani ya lile wingu, moto unaotisha. Sio moto tunaposema moto, moto unaotisha. Jamani haleluya. Bado hawajaona kitu, bado hawajasikia kitu hapo. Moto ulipoonekana, ndipo Biblia inasema kwamba Mungu alikuwemo katika ule moto. Mungu alishuka ndani ya ule moto. Halafu wakati ameshuka ndani ya ule moto, Mungu akaanza kuongea sasa na wana wa Israeli. Hey! Kwa sauti ambayo hawajawahi kusikia, kama radi hivi. Wangapi mmewahi kusikia radi ikipiga? Nani huwa anasimama kama radi ikianguka maeneo ya karibu? Hakuna, watu wanazimiaga wenyewe. Pasoro, oho, usiombe bwana. Watu wanamtaja Mungu tu, wanasema hey, Mungu Mungu. Akitokea watu watakufa kabla ya kufa. Watakufa kabla ya kufa. Kazi tu kutania Mungu Mungu Mungu. Mungu anayesema hata ufanye kitu hiki unashindwa, akionekana utakufa kabla ya kufa. Wana wa Israeli waliposikia Musa, Mungu anaongea na Musa, anasema sasa Mungu, Musa, umewaleta wana Israeli wako sawa. Hilo neno hilo tu, wako sawa. Musa anasema wako